Nirvana inaletwa kwako na Guinness Smooth.
'Cause I'm the new best thing. I'm the new best thing.
Habari za sasa, mimi ni Deogratius Kitama, hii ni Nirvana. Karibu kwenye nusu saa ya mambo yote ya kupendeza kwenye mitindo, yani fashion, sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha. Tunakuwa tukikuburudisha au kukuelimisha. Leo ni kipindi cha kwanza cha mwaka 2021. Heri ya mwaka mpya Nevanista, na asante tena kwa kuwa sehemu ya kipindi cha Nirvana. Mwaka huu mambo ni matamu kabisa, ambapo kwa mwezi mzima Nirvana inakuletea shindano maalum la kusaka vipaji kwenye ubunifu kushirikiana na benki ya Tanzania Posta Bank, yani TPB. Habari nzuri kabisa kwako wewe mdau wa mitindo, hususan kwenye masuala ya ushonaji, yani fashion designing. Namna gani ya kushiriki? Endelea kutazama Nirvana kuweza kujua jinsi ya kushinda na kushinda donge nono ambayo itakuwezesha wewe kuwa na mtaji wa kwenye biashara ya mitindo. Pamoja na hayo, baadaye mwaka huu mwezi ujao Nirvana itazindua msimu mpya kabisa. Fahamu nani ni nani, nani atakuwa kwenye msimu huu. Lakini kwanza, hebu basi tusherekee yale majina makubwa zaidi yaliyokita kwenye ulimwengu wa mitindo kwa mwaka wa 2020.
Mwaka 2021 ndio umeanza, lakini nani ndio waliokita zaidi kwa kupendeza kwa mwaka 2020? Nancy Sumari,
Si mind sana kuwepo na kiki ambazo ni endelevu.
Elizabeth Michael Lulu
Hiki nacho sijawahi kukivaa, ni kipya, but it's really nice.
na Julita Kabete
You are mrembo, unaonyesha mrembo zaidi na unaonyesha kwamba you're nice.
Onyesha urembo zaidi.
pamoja na wengineo wengi. Kukosa ni dhambi ya fashion ati. Kwanza tunaanza naye Miss Tanzania mwaka 2005 na Miss World Africa 2005, Nancy Abraham Sumari. Nancy amefahamika kwa staili yake ya mavazi ya kiheshima lakini ya kisasa, yani modest with a hint of style.
Shaka kwamba umekuwa mrembo aliofanikiwa zaidi kutoka Tanzania kwenye hatua za kimataifa. Unadhani ni kwa nini mpaka sasa hivi rekodi hiyo haijafikiwa?
Napataga ugumu kidogo kujibu hilo swali kwa nini mpaka sasa hivi haijatokea, kwa sababu naamini nafasi bado ipo.
Tulikuwa tunaongea hapa awali kidogo kuhusiana na Luka Negesti ambaye ukimwona hivi sasa he's a very well dressed man. Mara nyingi nikuona na kuona siku hizi ukiwa na suit na nini, lakini kuna video ya msanii wa Bongo Flava. You know where it's going. Ni AY na Mwana FA nadhani na vijana wengine wa East Coast wakati ule video ilikuwa inaitwa Habari Ndio Hiyo. Ukiangalia vizuri, you can go right now kwenye simu, ukiangalia vizuri utamwona Luka pale amevaa t-shirt ndefu kweli, nadhani ya rangi ya kijani. Style yako imebadilika sana toka wakati ule mpaka hivi sasa.
Nadhani nilikuwa kijana zaidi, na nyakati.
Ulikuwa kijana zaidi.
Kwa hiyo na mimi pia nimekuwa sasa hivi mtu mzima. Kwa hiyo na style inabadilika na jinsi unavyokuwa, I guess style kipindi kile was good for that video, which by the way was, hapana, was very coincidental.
Walikulazimisha uvae ile t-shirt?
Ni kwamba tukakutana, ilikuwa ni kakutana nadhani na a common friend kati ya AY na Mwana FA.
Yeah.
Ilikuwa Don Bosco siku hiyo. Kwa hiyo tukaenda pale nikakuta wana shoot video na wakaniomba, bana, kwa nini, why don't you be in the video? Nikasema okay, sawa. Na ikatokea vile, but style wise I guess as you grow, your sense of style ina evolve, inabadilika na unakuwa unakuwa unajifunza kuwa more comfortable with yourself and more confident with yourself.
Inabadilika na inakuwa. Nakubaliana. Yeah. Mimi nafanya mazoezi na Nancy anasema kwamba anakula kila kitu, lakini najua kwamba she works out, nasema kwamba anacheza tennis. Wanaume kitanzania Tanzania, yani ukishapata mke tu tayari kitambi kinakuja, mashavu yanadondoka chini. Kwa nini wewe bado upo vile vile? Ni kwa sababu anakuambia sitaki mtu mwenye kitambi, au kwa sababu unapenda kufanya mazoezi? How does it work? Inafanyaje kazi hii?
Actually, nadhani ni vyakula kwanza. Unaangalia unachokula. Of course na mpishi mzuri sana nyumbani ambaye anapika chakula kitamu sana. Kwa hiyo kila siku lazima nile nyumbani. Na mpishi wangu ni huyu hapa. Yani she's a very cook, very, very excellent cook.
Okay. Nilikuwa nataka kusema nani huyo? Yeah. Oh wow, kumbe ndio talent nyingine ya Nancy.
Excellent kusema kweli. Yes, ambayo yeah, it's not very known publicly.
Mpishi mzuri. Una bahati sana kujua talent hiyo peke yako.
Yes. Kwa hiyo ukiachana na vyakula vizuri pia unafanya mazoezi na I guess just the balance between the two, vyakula na mazoezi. Yeah, it's no secret really.
Mnakula chakula cha namna gani mara nyingi? Zuri mtoto wa namna gani hasa?
Ni mcheshi sana.
Kuna mipango yote ya mdogo wake Zuri ya kuwa na mtoto mwingine? Mnataka mtoto mwingine?
We'll see.
Kwa sasa kwa kweli haipo katika mipango yetu.
Yeah, tumeongelea, but
Tumeongelea mara kwa mara, but we've not really decided.
nothing is final. Yeah.
Unapata Mami Tanzania wengi kiasi gani hasa wa wapya saizi ambao wanakuja kila saa, "Ah, Nancy, nataka kubaki"? Unajua kuna siku za hivi karibuni kumekuwa kuna kama ulazima ambao watu wengi ambao wapo kwenye kioo cha jamii, wakiwemo warembo, wanamuziki, waigizaji, kudhani kufanya vitu unconventional, vitu vya ziada, wanasema kupata kiki zaidi kama namna ya kubaki kwenye jamii. Unaliongeleaje hili wewe?
Okay, so mimi si mind sana kuwepo na kiki kama unavyosema ambazo ni endelevu. Unaweza ukafanya kazi kubwa sana kujitangaza ukiwa labda una jambo ambalo lina tija kwenye jamii. I think na support sana kuweza kutumia platforms ambazo tunazo kwa ajili kwa namna endelevu. Kwa vyovyote vile. Lakini I think nina personal issue pale ambapo mtu unakuwa haujatambua thamani yako and then ukaendelea kutumia platform ambayo umepata bahati kubwa ya kuwa nayo, kutokuweza kuitumia kutranslate kuendeleza jamii yako kwa namna moja au nyingine.
Baada ya Nancy ni mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ambaye hapa anatuingiza mpaka kabatini kwake kujua zaidi juu ya staili yake ati.
Kuna viatu I'm sure hujawahi kuvivaa hapa.
Vingi.
Vingi, ya? Wow. It's a lot, it's a lot, it's a lot. Viatu vyako vingi viatu virefu.
Yeah.
Okay.
Mimi kitu kimoja ni mbovu wa kutembea. Nikitembea na buruza miguu. So that's hiyo ni nani moja pia ya kunifanya nivae viatu virefu na niwe mrefu kidogo.
Ah, okay. Uwe mrefu zaidi. Eh. Najua ni mrefu lakini mrefu kwenda chini. Kwa hiyo kina nini ni mrefu kwenda juu.
Juu, yeah.
Nice. Okay. Labda tuanze kule juu. Juu kabisa. Vile
Zile ni boots.
Lakini kama heels vile vile.
Yeah, ni heels, ni boots ambazo sana sana navaga labda nikiwa nimesafiri nimeenda sehemu za baridi au hata hapa Dar kukiwa na baridi, lakini siwezi nikavaa kwenye joto kwa sababu hata kama ile brown ni leather, vaa joto, si unajua Yeah.
Ah. Aha. Na ile nyingine kama suede na kama na nini hivi.
Yeah.
What's your best pair? Kiatu kipi unapenda zaidi kati ya hivi vyote?
Mungu wangu. Vitano.
Eh.
Okay. I'll start with this one. Sijawahi kukivaa, by the way. I think I'm too in love with this shoe. Kinakaa vizuri sana mguuni. Sijawahi kukivaa.
Okay. Wow.
Ila nategemea kukivaa karibuni. It's really classic and nice.
Hii inakuwa inakaa, tujaribie basi tuone.
Okay, let me show you.
Kivae kwa mara ya kwanza kwenye Nirvana.
Okay. Okay.
Una viatu vingi virefu sana. Bila shaka utakuwa unajua jinsi ya kutembelea viatu virefu. Maana wanawake wengine hawajui kutembelea kiatu kirefu.
Yeah, that's how it stays.
Wow. All of a sudden unanifikia mimi.
That's how it stays.
Nice, beautiful.
It's really beautiful.
Ulikinunua wapi hiki?
Nilinunua City Stores.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah. Okay, that's the first one.
Okay. Kwa hiyo kiatu ambacho unakipenda zaidi cha kwanza hicho.
Cha kwanza. Nadhani pengine kwa sababu bado sijakivaa.
Labda ndo bado hakijakivaa. Kipya kinyemi, si unajua?
Alafu vingi vingi ambavyo navipenda sasa hivi they are my favorites ni vipya. Sawa.
Okay, yeah.
I also love this shoe. This one.
Kipya kinyemi, wow.
Hiki nacho sijawahi kukivaa, ni kipya, but it's really nice and classy.
Okay. Unategemea kukivaa hivi karibuni au ushakipangia hii nitakivaa na gauni hili hapa au hivi?
Yeah, I usually do that. Now, sasa hichi ni navalia na hichi hapa.
Eh. Ah.
This one.
Okay.
Yeah.
Tutakuja kwenye nguo baadaye. Okay, so hiyo ndio pair ya pili unapenda zaidi.
Hii pair ya pili. Okay, I'll come to the third pair.
Right.
This one.
Polka dot, arrow print hapo hapo.
I really love this one.
Wow.
Sijawahi kukivaa pia.
Wow. Kipya kinyemi.
The third. The third?
Yeah.
Okay. So vyote ni vipya. This one sijawahi kukivaa pia.
Okay. Ni kama suede fulani hivi.
Yeah.
The fourth.
Beautiful, beautiful.
Yeah.
Ushakipangia na chenyewe lini utakivaa na nini labda?
Yani pengine hata leo.
Pengine hata leo.
I said the last pair inabidi nivae next year.
Haya. Last pair inabidi ujaribu hapa vile vile mara ya kwanza uvae hapa. Pasi nilivaa kwenye Nirvana mara ya kwanza.
Okay.
Which one would that be?
I love it.
I hear you, but upendi viatu vya chini kabisa?
No, na hizo boots.
I see that. Unavyo vichache sana.
Really? I don't know.
Viatu vyako vingi ni virefu. Okay, anyway, sita ku pin down sana, lakini kama ambavyo unaona kabati, nusu ya kabati la Elizabeth Michael ni viatu ambavyo ukiingia unadhani uko kwenye boutique fulani Dar es Salaam, lakini sio hivyo.
Mpaka mwenyewe nashindwa kuchagua.
Unaona kuna mabegi hapo pembeni vile vile.
Yeah.
Na mengi vile vile inaonekana hayajatumika.
Yeah, and mimi, by the way, hata haya ni machache.
Kwa nini unahitaji mabegi mengi kiasi hiki, Lulu? Yeah.
Mi sio mpenzi wa mabegi sana. Yeah. I have my own taste.
Yeah.
Yeah, since siendagi kutrend, I have my own taste.
You have your own taste.
I just love what I love.
Oh yes, Elizabeth Michael Lulu. Tunamfahamu na tunampenda sana. Tukitoka kwa Lulu sasa tunaendelea kwa mwanadada mwingine mrembo kweli kweli ambaye yeye tulimfahamu tangia mwaka 2017. Si mwingine bali ni Julita Kabete, Miss World Tanzania 2017, ambaye pia aliwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia, yani Miss World mwaka huo. Yeye tunamfahamu kwa sababu hivi sasa amehamia nchini Afrika ya Kusini, ambapo kila siku anatukosha kwa mavazi yake, style ya kimataifa mataifa zaidi. Kama havai Pronovias au anavaa magauni kama kutoka Fashion Nova na lebo nyingine kubwa za mitindo duniani, basi Julita Kabete anakuwa beach tu akienjoy na kijivazi kama hiki.
Amjue dunia alichonifunza mama, na ndio maana hamuishi kutukana.
Nilijua nitauliza.
Una pete umevalishwa?
Nimeolewa na kudanganya. Hapana, no. Very private in terms of like dating kwa sababu I'm very young.
Kimombo hicho.
Eh?
Ehe, umesemaje hapo?
Niko mtu wa binafsi, yani siko mtu ambaye ukiingia kwenye mitandao utajua sijui boyfriend wangu ni nani au hivyo.
Lakini una boyfriend?
Hapana, sina. Sina.
Hivi nikuulize, Mami Tanzania warembo hamruhusiwi kusema kama mimi na mtu?
Kwa nini? Kwani ulimuuliza nani?
Ah, nakuuliza tu. Maana kila mtu kimuuliza,
Mbona Mamiss Tanzania wengi wako open?
Wakati huko nawaona huko tukikutana huko na wabamba huko na wabamba.
Wapi?
Lakini hapa
Hamna. No, lakini mi ni mtu kweli.
Lakini mnaruhusiwa kama una mtu, una mpenzi ama una boyfriend, unaruhusiwa kusema?
Of course unaruhusiwa, ni wewe mwenyewe.
Aha. Kwa hiyo inatokea tu kwamba nyie mnaamua kutosema.
Yeah, lakini yeah, unaweza kuwa labda na mtu ambaye hapendi haya mambo afu unasema na boyfriend afu unatoka siku nyingine wewe unaniona na huyo mtu, na nimemwona Julita na huyu, so unaanza kucreate vitu.
Kama ukipata boyfriend, kwa mfano kama huna, unapenda wanaume wa namna gani?
Hiyo ngumu. Singeweza kusema vitu ambavyo mimi ni mtu ambaye siwezi nika officially, yani kwamba namdate mtu exclusive ambaye hamatch na tabia zangu.
Ukisema unamdate mtu exclusive inamaanisha kwamba
Yani namuonyesha kwa, yani unaweza kuniona leo nimekaa hapa tuko on a date. That's me kwa tupo exclusive. Ehe. Kuna watu wengine hamwezi kutoka nao.
Kwa hiyo unaweza kudate mtu lakini msiwe exclusive.
Yani kumuonyesha, yani kuwa
Unasema hivyo. Kuwa public naye, kumuonyesha mbele ya jamii.
kuwa public, yeah, kwa sababu ukimuonyesha mbele ya watu ni kwamba yani it has to last.
Mmefika hatua kubwa.
For mimi yani lazima i last. Na mimi nikifika kwenye hiyo stage yani lazima ifike mpaka kwenye ndoa, kwa sababu nimelelewa kwenye dini na mamangu yuko very serious kwenye hayo mambo.
Amjue dunia alichonifunza mama, na ndio maana hamuishi kutukana.
Baada ya Julita Kabete, anayefuata na kufunga orodha hii ni mmoja wa masuperstar wanaofahamika sana hususan mtandaoni, si mwingine Hamisa Mobetto.
How?
Style ya Hamisa Mobetto kwa hivi sasa ni mara nyingi tunamuona kwenye magauni ya kushika umbo, yani bodycons. Style ambayo wanawake mbalimbali kama vile Kim Kardashian, Beyonce, Serena Williams na wengineo ambao wana shape fulani hivi mashallah wanafahamika nazo sana. Lakini style yake haikuwa hivi siku zote. Nataka kufahamu, je, kwa nini style yake imekuwa hivi na imepitia mabadiliko yapi hasa?
Well, kwanza mimi nimekuwa like wakati teenage days, yeah, nimekuwa naangalia sana Disney.
Ukiwa ndo msichana unachipukia chipukia.
I grew up watching Disney.
Station ya katuni katuni ile ya watoto ile.
Ya watoto. Kwa hiyo that was the time ambayo unaangalia kina Hannah Montana, kina Selena Gomez, kina who else, kina Demi Lovato, wengi sana ambao unakuta wanavaa this way, wanavaa kisichana lakini bado inakuwa kiboyish.
Aha. Aha. Yes. Kisichana lakini kivulana pia.
Yeah, unakuta msichana amevaa baka sketi lakini ndani kavaa tight, kavaa na raba na blouse.
Aha.
Kwa hiyo nikajikuta nimependa hivyo, ndio maana zamani utanikuta labda nimevaa baka gauni lakini chini na supra ama na sneakers, labda nimevaa hivi na hivi, lakini that hiyo ilikuwa kabla Hamisa hajawa Hamisa Mobetto.
Aha. Ndio. Ehe. Hamisa.
Tunaenda, tunaendana, tunaendana mimi na wewe, tunaenda, tunaendana.
Ilipata viewers nyingi, ilipata kuonwa na watu wengi zaidi mtandaoni kupitia mtandao wa YouTube.
Yeah. Sana.
Ni moja ya nyimbo ambazo baada ya kutoka zilikuwa zikiongoza Tanzania nzima.
Ili trend for like, ilikaa namba 1 trending on YouTube kama siku 5 hivi. Na kwa Kenya ilikaa namba 1 kama kwa siku 2 hivi.
Oh my God.
Oman ilifika mpaka kama kwenye namba 3.
Oh my God. Oh my God.
Yeah, it was just everywhere.
Cheers to that. Cheers to that.
Cheers.
Ooh. Hongera sana, hongera sana. Support ya Mange, yani ule ushirikiano kutoka kwa Mange umesaidia jina la Hamisa Mobetto kufika Hamisa Mobetto kwa kiasi gani hasa?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mimi siwezi kujielezea sana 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 unless kama hivi ni interview. Alafu mimi pia sipendagi maswali, yani mimi utakachokisikia sawa, sio mtu wa kusema eti hapana sio kweli au ilikuwa hivi, naona ni maisha yangu, sasa kwa nini nianze kujielezea? Kwa hiyo huwaga ninapotezea. So imagine zamani actually, wakati ndo nimezaa mtoto wangu wa kwanza Fantasy, so from nowhere Damange akaanza kunitetea, kunipost, kunikingia kifua. Imagine huyo ni mtu ambaye hata kuchat naye nilikuwa sijawahi.
Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza ati. Na hiyo ndio orodha ya Nivana ya waliotukosha nyoyo zaidi kwenye masuala ya kabatini, yani fashion, kwa mwaka wa 2020. Wewe je, unaona nani alipendeza zaidi? Basi tuma maoni yako kupitia barua pepe yetu nivana@eatv.tv au kwenye Instagram @EastAfricatv na Facebook facebook.com/eatv.tv. Baada ya mapumziko, Nancy Sumari ana kwa ana na mwigizaji Kajala Masanja, wakati Yusuf Mlela akikutana uso kwa uso naye Hemed PhD kwenye Fashion News.